Leo tutaangazia fursa mbalimbali zilizojikita katika sekta ya utalii. Utalii ni moja ya sekta muhimu zinazochangia pato kubwa katika uchumi wa Kilwa. Licha ya kwamba bado kuna fursa nyingi ambazo hazijatumiwa kikamilifu, faida za utalii Kilwa huonekana katika maeneo mbalimbali kuanzia ajira hadi uboreshaji wa miundombinu. Utalii unatoa ajira kwa wakazi wa Kilwa, hasa wale wanaoishi karibu na maeneo ya kihistoria kama vile magofu ya Kilwa Kisiwani na Songomnara. Watu huajiliwa kama waongozaji watalii, wachuuzi wa bidhaa za kitalii na wafanyakazi wa hoteli na nyumba za wageni. Kwa mfano, baadhi ya miradi ya kuhifadhi magofu imetoa ajira kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwemo kwa wanawake, na hivyo kuboresha maisha yao. Uboreshaji huu wa miundombinu, ambapo mapato yanayotokana na utalii yanasaidia kuboresha miundombinu, ujio wa meli za watalii na ongezeko la wageni umesababisha maboresho ya bandari ya Kilwa Masoko. Maboresho hayo yanachochea uchumi wa eneo hilo na kuwezesha shughuli nyingi za kiuchumi kama vile uvuvi na biashara kufanyika kwa ufanisi zaidi. Kukuza biashara nyingine, watalii wanapotembelea Kilwa wanatumia huduma na kununua bidhaa mbalimbali, hivyo huongeza mahitaji ya huduma za malazi, chakula, usafiri na bidhaa za sanaa na ufundi. Hali hii inachochea ukuaji wa biashara za ndani na kuwanufaisha wakulima na wavuvi wa kuuza mazao yao kwa hoteli na migahawa. Hifadhi ya Urithi wa Dunia Kilwa Kisiwani na Songomnara ni maeneo ya urithi wa dunia wa UNESCO, jambo ambalo linavutia watalii wengi zaidi na pia kuwavutia msaada kutoka kwa mashirika ya kimataifa. Fedha hizi hutumika kuhifadhi na kutunza magofu haya ambayo ndio kivutio kikuu cha utalii Kilwa, na hivyo kuhakikisha historia na utamaduni vinahifadhiwa kwa vizazi vijavyo. Vivutio vya utalii. Mbali na magofu ya kihistoria, Kilwa pia ina vivutio vingine vingi kama vile fukwe ndefu za kuvutia, mapango ya Nang'oma, MT Kimwaga. Ukienda Songomnara nako pia kuna mapango. Ukienda Mchakama nako pia kuna mapango. Mapango ya Namiloji Mchakama. Hiyo ndio Kilwa, lakini pia kuna vivutio vingine kama Mto Nyange, Ziwa Maliwe, Mto Nyange ambao una viboko wenye tabia za kipekee, yani viboko albino ambao wanaongozwa na familia ya Mzee Kimombo. Vivutio hivi vinatoa fursa kwa aina mbalimbali za utalii, hivyo kuvutia wageni zaidi na kuongeza mapato.